Right, alright. Kenyans trends number one. Wacha tuzidi tukienda. Kuna hii story ya Guardian Angel. Yaani ukioa mzee wa Kenya hawakutaki, si ndio? Na warembo wadogo pia ukiwaendea hawataki. Sasa vijana tuende wapi? Wewe tafuta mama. Ni vizuri kweli kutafuta mama kuweka kwa keja, uendelee na yeye kuliko kuendea juu wanaongea.
Tafuta mtu,
Ukiachwa wanaongea, ukiendea mama wanaongea. Which is which?
Tafuta mtu akuweke kwa nyumba, si wewe umweke. Unajua sasa hao wamama wanakuanga na do.
Jujuzi niliona Guardian ametoka kule, ameenda kule Ukambani, anafyekea huyo masa yake, sijui ni rika madhe yake, anamfyekea kwa shamba nyasi. Pale TikTok wase wanasema guy, yaani huyu jamaa macha shamba Smart Western anaenda kufyeka vichaka, sijui ni Ukambani side gani, huenda ni pale Ukambani wapi kwenye kuna kwanga na dryland vichaka.
Macha, macha, macha.
Machakos, Yeah. Huenda ni Machakos kule kwenye we.
Sasa wewe mimi ukiniona na mama wangu usiniletee maneno hapa TikTok useme mara oh huyo ni kijana mdogo ako na umadhe mbigi.
So
Wewe ndio utafute wako akuweke.
una support hiyo fodha.
Kama anaitwa aje?
Umeweka kwa nini?
Patelo ama anaitwa nani? Huyu msanii anaitwa sijui Patelo. Ako na madhe, ako na miaka mingi kumuliko sana. Na wasi huko TikTok wanasema
Nishai realize watu wanaoanga wa madhe wanakuanga successful. Anza na Bahati, huyo bibi yake anamshinda sijui ni miaka 2 3 hivi.
Si unaona?
Ingia kwa Patelo, wewe unaacha madha anatafuta pesa. Ebu angalia huyu jamaa tangu akishikana na huyo mama wake Guardian Angel, maisha inaenda.
Na vijana hawana do, lakini hao madhe ndio wako na do.
Mada ako na pesa bana. Jamaa anaweza kuwa na mzungu alafu anasema niko na kijana nataka kusupport. Na huyo kijana ni wewe, unajua hiyo time.
Kwanza hata mi niko na ndoto.
Ndoto yako ni gani?
Sijui niende Kilimani ama niende wapi. Sijui wanatokanga Kilimani ama wanakuanga wapi.
Au madhe wanatokanga wapi?
Na kuna hizi app fulani.
Unajua penye hao madhe wanatokanga? Ukitaka kutafuta made labda hizo masite.
Place gani?
Sikia wengine wanasema Kilimani Moms.
Kilimani.
Unajua?
Na kuna hii nini inaitwa aje? Kuna hizi apps fulani, sijui Yobi, Yala, sijui nini, Sola, sijui nini.
Zile umezichokora.
Hizo nimechokora huko kote, hakuna app sijapitia huko, sijui Tola, sijui Tala, sijui Tinder, sijui nini, Yala zote.
Tinder. Yada.
Nimetafuta wamadhe huko. Wanakuambia upeane nini namba.
Ni kweli wanakuanga real. Assume that nimeenda kule hizo wanasemanga like online dating site. Tukianza na Tinder, umesema Yada, umesema Yobo, umesema ingine gani?
Yala, Toda. Toda.
Toda, hizo zote wewe ndio unajua. Hizi Soka pia.
Soka. Pia iko.
Hizo platform za nini? Hizo platform za kutafuta hawa mamadhe zinakuanga legit kweli?
Sasa unaingia hapo unamwambia hi. Akisema hi tu. So ukitaka kumwambia nitumie namba yako, inaanza kuletea mara oh sijui coins, sijui renew coins, sijui mara ufanye nini nini nini.
Sasa kuna macoins zenye mnatumianga kuchat kwa ile app za kina Mayoda hizo, Mayada hizo.
Hiyo hiyo mayala hizo sasa. Na ukibahatika uchukue namba uende WhatsApp. Huyo mtu ataanza kuambia mara oh nauzanga nini nikifanya nini.
Ulibahatika kupata namba hiyo? Sijaisikia.
Kuna moja nilichukua namba sasa akaanza kuniambia aje. Kijana iko hivi, mi nakutumia vida nikifanya hivi na hivi.
Hiyo maneno yao hiyo.
Hiyo hiyo maneno sasa. Sasa juu ya maneno ananiambia nitume 7 bob kwa vida moja.
7 bob per video. Ni kumaanisha they are not the genuine dating site ama place utapata mama, ni business site in it. Of which ukiingia Tinder kuna jamaa kwa kule biashara.
Na kwa biashara
Wewe unadhani labda ni mapenzi.
Na anaweza chukua picha ya dem fulani nini aweka hapo na si dem ana nini. Nini tu jamaa tu amemedi tu. Amemedi tu hapa tu anacheza kaki,
Like sasa nikitaka kuingia kule Tinder kuchapa wanaume na naenda online natafuta picha tu za dem yoyote.
Demu yoyote mrembo tu.
Alafu na create profile nazo, si ndio?
Yeah.
Na sasa hey,
Hata heri mwenye unapatana na yeye real. Piga la malavu huko tao utapatana na wao wamemedi huko.
Na
Kwanza Sunday hivi.
By the way, ni time gani yenye unaweza enda Sunday saa to town ujishindie mu wife ama mu mama?
Utapatana na wao Bas, umefika sasa kwa daktari mwenyewe. Unaona Uhuru Park Sunday kitu saa 8, saa 9. Wewe enda hapo. Hey, enda hapo. Luku yako freshi nini nini, kaa tu ukiwa umetulia tu.
Ni ukae tu utulie. Wenyewe watajileta.
Hey, watajileta. Hey, utapita hivi utaanza kusikia, hey, na huyu kijana ni mhandisi sijui nini nini.
Ushawahi Ushawahi jaribu?
Track. Mimi? Hey, nimejaribu trials lakini bado haiishi. Nang'ang'ana bado tu nione kama nitaangukia tu. Niko kwa process. Hata mimi nataka kuwa kama Bahati nini. Unaona
But yani the only place unaenda kule ni sasa mwenye ana yuko karibu na Uhuru Park. Tuseme tunaongea na mtu anatuwatch ako kule kwa vijiji kijiji kabisa, anasema so na yeye pia unajua life imemchapa mpaka anasema nataka kutafuta madhe. Sasa atapata aje? Uhaini imemfikisha mwisho, anasema tu guy, nikipata opportunities nipate huyu masa guy ataninini atanipeleka na rada.
Acha nikwambie kitu moja. Ukitaka pesa, ukiishiwa na pesa na unataka pesa zingine mingi, lazima utie bidii. So mzee ako na ile bidii ya lazima nimpate, atamsaka hadi huko, hata kama atatoka Kuria na mguu afike tao aone, lazima amsake. Sasa itategemea na bidii yako, si ati kuongea tu mara nataka mahali, lakini uko na ile show of interest. Sasa mimi nataka sasa ni nataka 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 sasa.
So Kitu ingine, you must show up the interest that I need to go, nataka kufanya kitu fulani, si ndio?
Exactly.
Then hiyo kitu unakibase kulingana na sasa mtu atatokaje, niseme niko, wacha niseme tu interior na place kule, place interior, kabla wacha tuseme watu wako Mandera kule.
Mandera huko.
Jamaa anahitaji madhe ako Mandera, so ata travel all the way from Mandera back to Nairobi aingie umesema Uhuru Park.
Lakini
Sasa atalala wapi? Unajua malazi itakuwa convenience kwake huyu jamaa. Anaweza kuja huyu jamaa anaweza uza ngamia kuja huku bana camel tena maisha ikimlemea arudi bila madhe wake. Utaambia nini watu?
Lakini huwezi niambia eti kwa kaunti yako eti kila kaunti inakuanga na masugar mummy.
Kila kaunti.
Kila kaunti. Eh. Ukienda Mandera kuna sugar mummy wa Mandera.
Swali letu ni je, labda kwa hii podcast, though ni Kenyan Sense but tuko hapa, tunaweza sema swali ni je, is it better for dao men like us wenye tunatafuta watu wa kuoa, tuachane na rika zetu like the ladies 25, 24, 23, tuanze sasa kubase kwa wamadhe wa around labda kama labda tunaweza kuwa 27, 26, tuanze kubase kwa madhe wa 30, 31. Is it okay?
Mimi kwangu Mimi na support hiyo kwanza.
Kulingana na wewe.
Chukua kadem ka 20, 23, 22, weka kwa nyumba. Ako dem mkitoka hivi nini nikapatana na kaone na nimeona crush fulani, kuna mzae fulani text siku hizi. Unaweza kataanza kukuacha tu polepole tu. Utaanza kuona tu changes nini, hata yeye ameenda kwa baba. Hata si wacha tu sisi tujiweke kwa mama. Juu hata unaweza mweka tu.
Unataka kusema hii kitu ni kama tuna kibase, tuna kibalance. Ikuwa saa the rushing to wamadhe, wacha sisi turudi back tufanye zenye sasa wao, yani wanasemanga tit for tat.
That is a fair game.
So
Kama wanakimbilia wa baba, hata sisi hata acha tuende nini.
Kabisa.
Juu unaona kama Bahati, so kuna watoto.
But tukiangalia kuna kitu inaitwanga kama age bracket. Ukiangalia Bahati na huyo wife yake wakushindania miaka huge ama miaka mob yenye unaweza sema ilikuwa like huyu is like 2 to 3, 2 to 4, kitu ndio najaribu kumaanisha.
Mingi sana.
So ukipata madhe mwenye ako not madhe though but hata de mwenye anakushinda miaka kadhaa kama mbili tatu hivi, wenda tu naye, si ndio?
Enda tu naye. Juu Patelo si ako 26, huyo demu wake ako 28. Unaona hiyo ni miaka 2, si ndio? Na bado wako na watoto. Na bado wanasonga.
Wako na watoto.
Wako na watoto sijui wangapi. Ni wawili ama ni watatu. Kitu kaa hii.
Sijai gundua hiyo maneno.
Na Bahati Bahati ako na wangapi? Kwanza kuna watoto fulani wa Bahati, wadogo hata siwajui. Wawili hivi wasichana.
Watoto hata sijui wako na miaka 3, 4. Watoto kizungu kuongea. Hey, kizungu clean. Hey, wananishangaza mpaka mi nashindwa mimi mwenyewe kizungu wenyewe kwangu nikaa ilikuja na meli, lakini hao watoto, hey, wamefundishwa design
Najaribu kumaanisha mumama anakujaga na nyota ya kizungu.
Hey, anakuwa na nyota ingine kali sana. Maendeleo
Ya kizungu haswa.
Kizungu mtazaa watoto wengine hatari sana, ma MP, mama nini, wasanii, manini, wote wote wako bado
By the way, hii kitu it normally work best kwa ma celebrity. But sasa wewe like mtu kama mimi mwenye hata sijulikani tu na watu mbili, labda tu wewe mwenye watu umefanya tu, acha niangalie hii kitu nikatu bring hapa tunaweza jua. So labda sisi wenye hatujulikani na watu most tunaweza fanya aje?
Inategemeaga tu na bahati yako. Bahati tu iko, na unajua tumeumbwa tofauti. Tumeumbwa watu tofauti sana. Juu unaweza pata kuna mahali fulani nataka msee mwenye ni msanii. Wengi wengi sio wanataka vijana ambao ni wasanii. Juu sasa ile celebrity nini, hata mimi nataka kuonekana na huyu kijana kwa nini kwa social media nini. Lakini bado ina depending na bahati yako tu. Unaweza pata tu, ah, mi sitaki hata msanii, ukuwe msanii, we si nini nini, we bora tu nataka kijana nini. Na wanasemanga vijana ndo wanajua kunini vizuri. Ndo wanajua hii mambo vizuri. Wazae wana delay delay.
Na kuna vijana wengine unaweza pata mambo ni ngori tu kwake, ama changamoto inaweza kuwa gani?
Lakini bado
Sisi hii hainanga ati ni kijana ama mzee, ina depending pia na mambo nyingi sana. Kama uko na stress you cannot do anything.
By the way,
Kama labda mind zako hujaweka in that, unajua kuna mtu yeye mind yake inakuanga tu mimi ni msherati tu yani, whichever the person asha switch mind yake, but unaona jamaa uko na unaona vitu zangu I'm targeting to nini, hata mtu akuja aje, you will not have that as access ama you will not have that hiyo inaitwanga aje hiyo.
Na by the way, unajua kitu nimekuja kurealize ni hao madhe kwanza wanataka vijana wa mihadarati.
Mbona?
Ukue wewe eti we ni normal.
Sinasikiangu oh, we ni normal watasema.
Hey. So huyu hata yani huyu ni mtu mpuzi sana huyu. Lazima kuwe mtu wa mihadarati. Unafanya ma one two ma one two. Kaka ni jaba unapiga kama ni bangi unavuta. Yani tu at least.
Oh, akili yako si fiti vile. Ukipata mtu normal anasema we huyu ni rika mamangu bana.
Eh, hapana.
Tafanya aje?
So wanataka vijana ndo sasa unajua kijana wa jaba ile sasa ile mentality ya ah, huyu ni madhe atakuwa nayo tu. Bora akishikiwa tu jaba nini, wakienda huko kuchana, si mambo tu. Siku zinaenda tu, wanasonga tu. So ukiwa ni fresh waste, sijui kama bahati yako si rahisi, ni ngumu sana, si rahisi.
Sasa watu kama sisi it's very hard kabisa kwa hiyo industry ya watu.
Bro, mi sasa mi nikipata sasa mi nakwambia mi nakuacha sasa wewe. Acha sasa mi niingiane juu huwezi kataa pesa.
By the way, wanasemanga kuna pesa zingine, pesa ni maua na pia kuna sometimes kuna venye na nini, it's better utafute, unajua do zako ama uko na strategies how you'll be getting your small small money. It matters a lot kuliko kuenda labda mtu akupee shilingi kidogo na akutumie mpaka unajua kitu inalower your dignity mpaka unashangaa, am I the person who's doing these things? Hana kujanga na kitu kama ka self control kwa kidogo kanaingilia. Najua pesa iko, pesa iko, by the way, pesa iko everywhere. Money is there in this country. The only problem is where to get the money.
Yeah. By the way, ukipata huu madhe si miaka inasonga bado. Nasikianga hadi wakisema mara ho wamadhe ndo wana huwa wadedi haraka. Maboys nini, wanaume ndo wanakufanga haraka. Wanaacha wamadhe nyuma. Hiyo kitu kweli inakuanga ni real ama tu ni porojo tu bado?
Hiyo inakuanga ni porojo.
Porojo.
Hey, kwa sababu unajua kitu kama kifo si kitu naweza sema like Utakufa mapema uache mtu fulani, una get? Ni kitu unpredictable, unaweza pata like ni kitu unpredictable, but so that mentality ilikuja in that unajuaga watu wengine kama wewe ukiwa na stress hautaambia mtu yoyote. Utadai, utasema hiyo acha nikufe nayo, una get? But sasa kama mwanamke akipata stress ata reach out na watu, atapiga kelele imtoke. Nikishamtoka at least maisha yake inakuwa marefu, but sasa wewe utabaki nayo, itakuhit kwa nini, itakuhit peke yako for long. That's why inakuanga challenge bigi sana hapo tukiingia hiyo sekta.
Lakini bado lakini ukiwa nao stress zingine nao si rahisi kupatapata hii. Sasa ni mtu ako na pesa. Ndio huwezi pata sugar mummy hana pesa. Huwezi pata sugar mummy hana pesa. Lazima akuwe na do. Ndio sasa kuweke. Guys, kama umekuwa mnio hapo, umetuacha hapo siku ya kwanza, na gonga tu hiyo subscription hapo, uweke notification ikuwe on, ushare, ucomment, kila kitu uweke hapo tu, itakuwa sawa bado.
Tuendelee kugrow pamoja, tukigrow na wewe ama tukigrow na ule rafiki yako ukimtumia link. Ni story ni nyingi ambazo tutazidi kuzichapa, na pia wanasema hey, ukiwish uko na kitu fiti ambayo unataka hey, hao majamaa wa discuss, we rusha pale kwa comment section. Nitafanyaje? Nita will be doing my best to read it and nitakuwa na ku give a response.